My message to Officer Dennis and DCI Fred. Na DCI Fred, mahali popote huko, nataka unielewe, unisikize kwa makini, na ikiwezekana pia hata Officer Dennis asikie hii maneno. Kitu ambacho nataka kusema hapa, mimi ni yule yule Uncle Simeon pale kwa YouTube. Mimi ndio nafanyanga analysis za Senior Dave, nafanya analysis za politics, nafanya analysis za vitu vingi sana. Sahii nataka kuongea hapa kama watu sita. Naendelea. Nataka mnisikize kwa makini. Kaeni chini and this my points may help you somewhere. Si ni kama munielewi, lakini this point of mine, they are gonna help someone somewhere. Now let's proceed. I want to just to clarify and put some point across, which is going to help DCI Fred, is going to make Dave out from jail, is going to help Officer Dennis, and is going to ashame OCS. Number one, let me start with Fred. Those who don't know Fred, ni kama mujui kitu mnafikiria. Dennis, kama wewe hujui Fred, ni kama you are out of this investigation. Kama uelewi Fred, it's like you are out of this investigation. Sisi tunaelewa Fred vizuri, wewe ni kama umuelewi. Na kama muelewi, then you are out of this investigation, then you don't know ama umesharogwa. Dennis, if you cannot get or you cannot hear what Fred is saying, it's like you are out of this investigation or umesharogwa na mavingumu. Do you hear me? I'm on Fred. People might ask why Fred is show us on this. Ni mara ngapi? The same same OCS. What we are saying here sio vitu tumeambiwa, ni vitu tumeona na macho na vitu tumesikia na vitu wamepanga. So mtu hawezi sema hatuna evidence. We have evidence. Maybe huyu Dennis ameingia kwa hii case kama inakuja sijui haiko moto sana, lakini Fred ameona mambo mengi. Fred ameona mambo mengi. Let me tell you, my friend, if you were Fred, wewe ungefanya nini? Yes, I'm a police officer. So what? I'm an OCPD. I'm an OCS. I'm an Chango. So what? So what? The reason why Fred is so harsh on this thing, kwanza nyinyi nyote mlisikia Fred huyu OCS akisema vizuri, target ni Fred. Wanataka kupiga Fred bunduki, wanataka kuua Fred. The main target is the Fred. Andiko kwa kamera. Hatudhani sisi ni wajinga. Wale wana support sijui wanasema deni, wanasema si Fred anafanya kitu mbaya. OCS, usidhani sisi ni wajinga. Dennis, usidhani ukiongea soft hapo ndio hauta frustratiwa. Utakuja upotee na Fred atakuja tena kukutafuta. So play safe. Don't play venye una play. Kitakuramba. Tunaendelea. Huyu OCS alipanga vitu mbaya mbaya sana kwa Fred. Amepanga kumuua, imejulikana. Dave akaweka julikane. So wanajaribu kufanya hii washike Senior Dave ili unajua mtu watu wa serikali wanga wanaogopa kama wana exposiwa. Leave alone what OCS is saying. I'm coming there. But Fred is very right 100%. Akona sera. Even though inasema kana sera na sera, lakini si hasara. Si hasara sana. That guy amepanga vitu mbaya mbaya ama amedescribe mtu ambayo akifika kule kwake askari yake apige na bunduki. Is that right? Is that right? Hiyo bunduki ulipea Mnampea makina Bravo wale magaidi, na tuko na kamera, tuko na evidence. Hii ya Senior Dave peke yake alipewa, ndio unaona kama kitu mbaya, na hakuna mtu Dave aliua. Na Fred sio mjinga, pea Dave bunduki na live bullet. Aliua nani? Can you tell me who did Senior Dave killed? Tell me. I'm on you. Tell me, Senior Dave aliua nani? Bunduki ilikuwa na rubber bullet. Wewe unasema aliua, aliua nani? Can you tell me? Aliua nani? Eh, aliua nani? Leta hao wa mafamilia hapa watuambie waliua nani. Wewe ndio umeua watu 43. Fred is very right because hata maisha yake mwenyewe iko in danger. Fred maisha yake yenyewe iko danger. Alafu sasa unakuja unatuambia ati Fred atajua. Na OCS na OC. Fred, you are right, do your job. Huyu jamaa hafai kubembelezwa. Wanafaa finywe. Na want to warn hao mamba director wa Senior Dave hapa. Acheni ushenzi wewe nyinyi pia. Wakati Fred ananyorosa mtu, weka kamera kando. Weka kamera kando. Shenzi, pumbafu. Pumbafu. Let me come to Dennis. Dennis, I want to advise you, and you must listen for this my advice. Let me tell you. Wewe nadhani ulisikia vizuri. Ni nini hii unataka kusikia kwa huyo CS ya muhimu sana ambayo unadhani ni ukweli ambao wewe haukusikia akiongea na bibi yake? Ni nini unataka kusikia? Wacha kujifanya ya kwamba you don't know what is going on here. You know everything. So ukijifanya ujue kitu kinaendelea hapa, hiyo unatupima bangi. Hakuna kitu. Huyu jamaa unambembelezea nini? Unambembelezea nini? Unambembelezea nini? Unajua ukibembeleza huyu jamaa unarudi upande yake, anapata nguvu ya kuongea. The more you put this thing too soft, the more, unanielewa? The more you put this thing soft is the more unapata huyu jamaa unasikia huyu jamaa anakuwa na nguvu ya kishamba shamba. Nataka unisikize kwa makini. Nikiendelea. OCS, nani? Dennis, we know you are you when unafuata law. Wewe ndio unafuata law. Yeah, tumekubali unafuata law. Lakini think twice. Remember what that guy said. So Dennis, cheza kama wewe. Manake you, next is you. They will come for you. Usidhani sasa ukikuwa soft hautapigwa na gaidi. Wewe hautashikwa venye umeshika Senior Dave. Wewe gaidi ndio watakutumia gaidi. Na gaidi hatajua ya kwamba wewe ulirudi upande wa OCS ama ya kwamba wewe haukupiga OCS. Hawatajua hivyo. Wakilipwa, endeni kidnap mtu anaitwa Dennis bla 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 bla. Watakukujia na watakupiga na utaenda hivyo. So better kuwe tough on this. If you be soft the way you are being so, you are soft, this guy is not going to be jailed. Who so-called OCS is not going to be jailed kwa sababu your weaknesses. Number one, you are very soft. Number three, unajifanya kama hujui kitu inaendelea na umejua. Sijui umerogwa nini. I need to know that. Don't behave, don't assume things. Wewe ulisikia kwa simu vizuri huyu jamaa akisema. I want to open your mind, maybe unalala. Ulisikia kwa simu vizuri. I'm talking to us, Dennis. Aipoa Dennis. Ulisikia kwa simu vizuri huyu jamaa akisema nini na bibi yake? Si alisema Fred is a target? Si alisema ametoa Dave Nairobi kwa sababu Fred and wewe ulikuwa unamtafuta? Si alisema hivyo? Saa hii anadanganya nyinyi ati Fred, ati Senior Dave kuna mob alikuwa anataka kupigwa na mob, ati section law and section pumbafu, ana si section 24 pumbafu. Unadhani sisi hatujui hizo? Ati section 2011 sijui 24 shabarabagra matako nyekundu na kama black kama mwendawazimu pumbafu. OCS mjinga kweli kweli. OCS gani hizi?
How can you say ati umetoa Senior Dave Nairobi kwa sababu alikuwa anataka kupigwa na mob? Let how mob. Ati rules zimekubali mnaweza toa mtu from another county to another. This guy is working smart. Unajua huyu OCS is working smart bila kujua alikuwa anarekodiwa wakati alikuwa anaongea na bibi yake. And you people need to know that part akiwa anaongea na bibi yake. Make sure you people ume download that voice, ume download it, mwende na yeye, uende na bibi yake mtafute, mwende nayo court. And that's the only thing is going to save Senior Dave. Alisema nini? Dave alikuwa anatafutwa kule Nairobi, alikuwa anatafutwa na DCI Fred and Officer Dennis. Alikuwa anamfuatafuata. And that's why, that's what you, I think you spoke with your wife like that, the same thing that umemleta huku kwa sababu DCI Fred and Dennis alikuwa anamtafuta. Alafu ukasema Dennis nataka unifungue, nataka unisikize kwa makini. Dennis, Dennis, Dennis. OCS alisema ni, unajua maybe uko hapo na uko hapo, hauko hapo physically, uko spiritually. Eh? Maybe uko hapo spiritually, hauko physically. Omera bwana. OCS alisema nini? Alisema vizuri. Dave ako Lamu, ako police station, mchana ako police station, usiku ako nini? Ako mahali mimi nataka. Sasa alisema hivyo. Sasa alisema hivyo wakati bibi yake alikuwa anaongea na yeye. Baada alafu akamaliza na nini? Akasema aje kesho ataenda kotini. Akasema tena nini? Akasema tena nini? Oh, huyo jamaa nimemwekea makosa zingine hapo ambayo mimi sidhani kama atatoboa. Alisema hivyo. Lakini sasa hii wewe unasahau hayo yote, unasema upige huyu jamaa makofi na head na usute kwa matako mapua yake. Wewe unasema nini? Listen, listen, listen. We want to hear him. Listen, listen, listen. I want to leave you this. Can I leave you this case? Listen, listen, listen. Una listen for what? That guy is speaking shit. Hakuna kitu huyu jamaa anaongea. OCS is talking, anaongea shit yote. Huyu jamaa si mtu wa kubembeleza, alifaa asionyeshwe hata kwa kamera. Ndio maana nikisema mimi ningeenda hapo, my friend, anafaa apigwe na watu hawamjui hata hajaiona. Hata kumtafuta inakuwa ngumu. Na hii kamera nilikataa kazi yake. Hii kamera inakuanga evidence kali sana. Hii kamera inakuanga evidence kali sana. Mimi sipendi kamera. Hii kamera inakuanga evidence, my friend. My friend, my friend. Okay, my friend. Kuna vitu za kumulika na kuna vitu mnafai kumulika. I said very well. Ikifika mahali mambo inakuwa hamchemuka, weka kamera kando, nyorosha ng'ombe, nyorosha ng'ombe. Pumbafu. Nikimalizia, Amon Anita. Anita anafeel vibaya. Mtoto akosa kufanya mtihani kwa sababu ya kuogopa. Alafu OCS mjinga anakuja anasema nini? Ata anapoint bibi, anapoint Anita, you will be responsible for this. You will be responsible. So umenipiga makofi. You will be responsible for this. This guy bado akona nguvu kwa sababu anaona hakuna mahali anapelekwa. Hakuna nguvu ya kutosha. Hakuna nguvu. Hakuna nguvu manake Dennis is a high power na high power can dress him. Naona. Sasa hii amepele mkikosa kurest huyo jamaa. Mkikosa who that guy kazi yake lazima iishe. That's the only thing.